Wakaona no, they should celebrate Christmas with me. Isn't that cute? Nianzie hapo. Mambo, unaitwa nani?
Ewa, poa, habari vipi? Mimi naitwa Bling Swags.
Yeah.
Yeah, mwanamuziki wa kizazi kipya. Leo nimekutembelea ili tuone mambo yanafanyika huku ndani yapi bana.
Yeah.
Yes.
Unafanya hip hop ama bongo flavor?
Yeah, nafanya bongo flavor.
Eh.
Muziki fulani laini japo michano michano fulani lakini usasa sana, unajua?
E. Eh.
Yeah, so hatuwezi kuita hip hop, hatuwezi ku yeah, sio ngumu. Yaani la obvious kama ni bongo flavor.
Au hip hop commercial au ni bongo flavor tu kama bongo flavor?
Yeah. Komesho hapo ndo umesimama sasa.
Yeah.
Yes.
Maana mimi kukiangalia hivi yani nakuona hip hop yani zaidi, mimi naona hip hop unajua.
Kama mikausho mikali nini.
Yes, unajua ni mitupio fulani hivi ya hip hop hivi, si unajua? Yeah, lakini it's yeah.
Yeah, hii ndo mikato, lakini sema yani unawezekana labda looking ya nje ndio hivyo, lakini ndani kama Yankila anai kusema unawezekana gangster, lakini ndani sharobaro.
Ndani ni I love this. Eti nje ni gangster lakini ndani Oh, gangster ni nje tu, huku ndani ni something else.
Yeah.
Oh, that is so funny.
Yeah.
Ah, na hapa
Mi kwa majina naitwa Melchior. Mimi ni vocal coach, mwalimu wa sauti.
Teacher.
Yes.
Tuko na teacher. Yes, mwalimu wa vocals. Zile za kina Ruby zile za zile zinapanda zinashuka zile.
Yeah.
Mbona siku hizi wasanii wengi hawafanyi hizo? Wamekuwa wavivu, hawana hicho kipaji, hawajajitrain au inakuwagaje?
Labda
Yaani kikumbuka ni Ruby, Nandy wanahesabika wanaofanya hizo vocals, unajua.
yeah, sure. Yani kwa kifupi nikijaribu kuangalia mziki wa Tanzania ulivyo hasa kwa waimbaji wetu, huwa kuna vitu ambavyo huwa wanavitarget kwenye mziki.
Yeah.
Naweza nikazungumzia before hawajatoka. Ukijaribu kutizama wakina Nandy, wakina Ruby na wengine pia, wakati wanatafuta mafanikio kwenye mziki, ndo walikuwa na take time sana kujifunza. Lakini walipopata mafanikio kwenye mziki kuna vitu vimepungua, hasa kujiendeleza, kufahamu mziki na vitu kama hivyo.
Oh, okay. Wewe unafundisha wasanii gani na gani?
Of course mi cha kwanza kabisa sifundishi maadhi ya mziki. Nachofundisha mi ni sauti, kwa sababu nimeamua kusema hivyo kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaniuliza unafundisha gospel au maybe unafundisha bongo flava.
Okay. Ah.
Yana kwa wasanii ambao mimi nawafundisha katika bongo flava na Lulu Diva, pia na waimbaji watatu kutoka kwa Barnaba, na pia nafanya kazi na watu wengi sana kina meneja maneno, yani watu wengi sana kwenye bongo flava.
Hapo kwa Lulu Diva kuna siku tulishawahi kuwa na topic tu ya fun, unajua eh.
Yeah.
Tukawa tunauliza mafans wetu kwamba unadhani ni msanii gani kwa maoni yao wanadhani aache mziki, yani mziki tu haujakaa sawa. Kuna baadhi ya comments zilikuja kwamba Lulu Diva pia ni katika wasanii ambao wanashauriwa waache mziki na mafans wao. Wewe kama mwalimu, ukisikia mwanafunzi wako anatolewa kwenye industry, inabidi turudi darasani au unakubaliana na hilo swala kwamba au unajua hebu just take a break tu?
Hapo inategemea kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinamshusha mwimbaji. Unaweza ukajua sana kuimba lakini kuna vitu vikakuangusha pia. Ushana, kwa hiyo siwezi kujibu hilo swali kwa usahihi kabisa kwa sababu sijui walisema kwa nini.
Yeah.
Yeah.
Ah, mafans wanasema tu, hawanaga sababu. Hawajakuelewa, hawajakuelewa, wamekuelewa, wamekuelewa. Yaani hawanaga ile sijui zile sababu points za msingi zile. Ah, wanajiachia tu, wanaongea wanavyojisikia. And that's ndo uzuri wa mafans.
Ila yeah. Lakini kama kwenye kuimba mi naweza nikasema kitu kimoja. Sasa hivi Lulu Diva anaenda kuwa mtu mzuri sana kwenye uimbaji.
Ukimaanisha kwamba alivyoanza alikuwa sio vizuri.
Yeah.
Ah, kwa hiyo basi umekubaliana na mafans kwa mwanzoni.
Ya, kama ni upande huo naweza nikaunga mkono.
Okay.
Yeah.
Okay, huyu mwalimu nimempenda huyu, yani mwalimu mkweli. Anyway, tukishazungumzia masuala ya walimu ya huku pia ngoja na mimi nikupe NBC kwa sababu wanakupa kampeni ya Wajibika inakuruhusu wewe kupata mafunzo mafupi tu ambayo unaweza kujisomea pia kwenye simu yako ya mkononi ama kwenye laptop yako nyumbani ama kwenye kompyuta. Ni masomo ambayo yanakupush wewe kuja kujiajiri pamoja na kuajiriwa. It's all up to you kuamua ni kipi ambacho unakitarget zaidi cha kwanza, na pia ina target kuanzia miaka 18 mpaka 35. It's all up to you. Na ukishajifunza, wale ambao utapita kwa alama Ana alama 80 wanaweza kujipatia cheti chao kabisa, na kwa watakaopata bahati wanaweza wakafanya internship kwenye kampuni ya NBC. So fanya kuingia kwenye website yao sasa hivi uweze kujiregister. So unajua kuna zile kama application kabisa, unajiregister, unaingiza namba yako ya simu na email yako, then baada ya hapo utachukua hizo course fupi. Baada ya hapo, yani it depends na speed yako ya usomaji, unaweza ukachukua ndani ya miezi 6, unaweza ukachukua ndani ya miezi 3, yani ni kutokana na speed yako ya uelewa. Ukishafanya mitihani yako kifaulu, yani ndio hivyo unapata cheti chako, inakuruhusu wewe kujiajiri na inakupusha wewe kuajiriwa rahisi zaidi. Website yao ni www.nbcwajibika.co.tz. Ukiingia tu hapo hivi, it's very simple. Mimi nishaingia kwenye simu yangu and nachukua masomo. Si lazima uwe hata kama umeajiriwa unaweza kujiongezea tu elimu yako na inakuwa ni things are going to be much better, kwa sababu elimu haijawahi kumlemea mtu kichwani. You see? So, Bongo Flava, ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Malu.
Malu.
Yeah, Malu ni kifupi cha jina la mwanadada fulani ambao namzimika. Kwa hiyo nikaona nikitaja jina zima itanipoteza. Kwa hiyo ikabidi nihitaje nusu Malu ili nipate sound fulani na kuna hata kwenye beat zangu zile ambazo nafanya hizo ngoma.
Huyo mwanadada ni ndugu yako, ni baby wako?
Huyu mwanadada ni baby ambaye ana appreciate the way kwamba ako hivyo. Kwa hiyo nikasema ngoja ni write song for kwamba
This is so sweet. Okay, for this Christmas naomba udedicate nyimbo kwake, alafu fanya kuintroduce this time kamera yako ile pale to Malu.
yeah, baby Malu, leo niko 5 Select na Vanilla.
Yes.
Na introduce hii track kwa ajili yako na watu wote ambao wanapenda mziki mzuri.
So sweet.
Mziki umefanyika kwa Touch Sound na video yangu imefanyika kwa Pablo. Kwa hiyo ni kazi nzuri, uipokee na uisikilize vyema. Yes.
Yes. Oh, this is so sweet. Press play, guys. Ah.
Another one, another one. Touch, touch. Hey girl, I like your appearance. Kwako ni mwepesi to operate. Atoseme link kwako misi toki. Baby mama kwako niko under arrest. Malu, ah, ah, Malu, ah, ah. Be, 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 little take care.
Okay, so huyo dem ndo Malu au?
Wala sitobuka nikimbia. I remember face
Yeah, naweza sema ni Malu kwa sababu iko ndani ya video yangu, lakini Malu mwenyewe alikuwa yuko far kwa kuweza kuattend kwenye hiyo kitu, lakini huyu dada alinipa support akastand kama Malu, kwa hiyo nimemrepresent.
Malu aliruhusu dada mwingine akae badala yake.
Yeah, aliruhusu kwa sababu hakuwa na time ya wewe kuweza kufika eneo la tukio.
Aya, Malu OG na mwili wa dada Malu rapa zinafanana au ni unawezekana Malu OG yuko kama Vanilla hapa, alafu umeenda kumweka dada mwenye majaliwa kama hayo, wanafanana au?
Yeah. I know. Ndio maana nikasema
Umeona, ona, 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 ona hapo, ona hapo. Malu OG yuko hivyo.
yeah, the same same, kwa sababu ndio maana nikasema
Basi tuko katika mashaka kama wanafanana kila kitu, inabidi tu Malu inabidi
ndio maana tukabidi tutafute mtu ambaye ana stand for. Ndio maana kwamba ndio maana nikasema bwana nyuma umefungasha mzigo low.
yeah.
Yaani inamaanisha kwamba namuongelea Malu na huyu mtu ambaye anatakiwa ahusike humo ndani basi anatakiwa awe kama Malu.
Malu yeah. Kama Malu. Yeah, it's a good thing.
Yes.
That is so sweet, guys. And Pindua Pindua is the only bundle, guys, ambayo inakupa Facebook bure, WhatsApp ya bure pamoja na SMS za bure this time, kwa sababu ukijiunga inakupa units and you decide unazitumiaje hizo units, kama ukiingia internet ama ukiamua kupiga simu kwenye mitandao yote ama Voda kwenda Voda, it's all up to you. Uamuzi unakuwa ni kwako. Yaani kama zile units za umeme, then unaamua upige pasi ama uwashe taa za nje tu au chaji simu, uamuzi unakuwa ni kwako kupitia mtandao wa Vodacom. Jiunge this time ili uweze kuenjoy na ku have fun, especially this Christmas, kutumiana zile mafoto through WhatsApp zinakuwa ni break. Ni break this time, King Shua, au tunafanyaje? Haya, tuende break. Hey, loyalty, loyalty, loyalty. Man, I love this beat. Ni Kendrick Lamar pamoja na Rihanna. Man, hebu imagine Kendrick and Rihanna together. Yeah, okay. So, nitawaeleza Christmas inahusu nini. Nitawapa mawazo yangu, then nitawaruhusu pia wageni watoe mawazo yao kwamba Christmas Inahusu nini kwa mtazamo wao. Christmas kwangu ni siku ambayo tunakumbuka kwa wale wa Kristo kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tunakumbuka kwamba alizaliwa siku kama ya leo miaka 2000 iliyopita. So ni siku maalum ya kwenda kanisani kumshukuru Mungu pia kwa ujio wa kumtoa Yesu Kristo na vitu kama hivyo, kusali na kuomba baraka kwa Mungu na kukaa pamoja na familia. Mimi hiyo ndo tafsiri ya Christmas kwa upande wangu, kwa mimi kama Shime. Kwa upande wako tu kwa kifupi, unadhani Christmas ni siku gani?
Christmas ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mkombozi wa
Yeah.
wanadamu ambaye alikuja maalum kutoa wanadamu kwenye majanga mengi ambayo alikuwa nyuma kwa ndalao, yani kuwapa kitu ambacho tayari Mungu ameshaandaa kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo tarehe 25 kila mwezi wa 12 ni kumbukumbu kwa ajili ya Yesu Kristo, mwana anayeishi
Mwaka? Yes. Kwako? Unadhani Christmas ni siku gani?
Sidhani kama na cha kuongeza kwa sababu
Tafsiri zinakuwaga tofauti kwa watu wengine, mbali na kwamba ndio tunakumbuka hiyo siku, kuna wengine wanasema Christmas ni siku ya, kwa Wachaga watasema ni kusafiri kwenda Rombo, kuhesabiwa nyumbani, si unaelewa?
yeah.
Yaani tamaduni ziko tofauti, ndio tunakumbuka hiyo siku, lakini wengine ni siku ya kusafiri. Yaani Christmas kwa mtazamo wako Christmas ni siku ya kufanyaje?
Lakini of course kwa upande wangu naweza nikasema kwanza Christmas ni naweza nikasema ni sikukuu ya kidunia katika kumkumbuka Bwana Yesu Kristo ambaye atafufuka.
Yeah. Yeah.
Ya, kwa hiyo of course sina mengi sana ya kuzungumzia kwa sababu umeeleza vilivyo, lakini iko hivyo.
Yeah. Okay, Christmas ni siku ya kucelebratiwa na dini zote kwa sababu pia ni sikukuu kubwa pia duniani.
na kwa amani zaidi.
Kuzaliwa. Why am I saying kufufuka? Nimeenda kwenye Pasaka tena. Man, Christmas ni siku ya kuzaliwa, sio kufufuka kwa Yesu Kristo. Nimeshafika mwakani nikaenda hadi mwezi wa 4 Pasaka. Man, lakini you know what I mean. Ni siku ya kuzaliwa na ni kwa dini zote kuenjoy, na ni siku pia kukaa na familia yako na ile chakula ya pamoja mchana ama usiku, na pia kualikana pamoja ndugu na majamaa. It's the good and the right place to do that. So I think kwangu na kwetu wote tunakubaliana kwamba Christmas ni siku ya kufanya vitu hivyo. So nifungie safe, alafu tuende kwenye short break. Tukirudi I'll be here.
Zuzi on the track.
Apparently, mi napenda sana kwenda break. I don't know why, but King Show's like, nah, you're going to stay here. So break tutaenda baadaye. Mi nataka kujua ni msanii gani unatamani sana kumfundisha hizo vocals.
Zuzi on the track.
Unahisi kama ukimtrain wewe atakuwa mtu mkubwa sana, ambao haumfundishi sasa hivi.
Unazungumzia wasanii ambao tayari wana mafanikio.
Ndio, ambao ndo tunawafahamu sasa, hao wengine hatuwajui.
Okay. Kwa mtizamo wangu, kwa sababu mimi huwa ni mpenzi sana kusikiliza nyimbo za wasanii wengi. Nikimtizama katika upande wa wadada kuna Maua Sama. Nikimwangalia Maua Sama, yani ni mtu fulani ambaye namuona yuko peke yake yani. Of course hata kina Nandy pia, lakini the way jinsi ambavyo navyomtrain mtu, kwa mfano nimzungumzie Lulu Diva, jinsi ambavyo nitakavyomtrain Lulu Diva baadaye, yani atakuja kuwa yeye. Yani ukimsikiliza hata kama afanye copy ya nyimbo fulani, lakini utajua ni Lulu Diva. Kwa upande wangu nikimtizama Maua Sama, of course ana nafasi kubwa sana katika uimbaji, anajua jinsi ya kuimanage sauti yake, lakini naona kuna nafasi nyingine ambayo yeye itabidi awe nayo katika uimbaji. Yaani kuna kitu ambacho huwa nakitizama sana nikisikizaga nyimbo zake.
Aya, this is the time sisi hapa kama fans na sisi wanafunzi wenzetu na mie kumsikiliza mwalimu ana kiwango gani. Hebu tupe some vocals. Jacob, itabidi upunguze beat kidogo alafu tusikie your own vocals zinakaaje.
Okay. What I do is out your Osman Mau. Don't mean you kicking me out. You got my head spinning, No kidding, I can't pin you down. What's going on, the beautiful mind? And we all magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I be alright. Inatosha.
My head's underwater. Inabidi mimi pia na mimi niwe mwalimu sometimes. Si ndio? Mimi nafaa kuwa mwalimu, si ndio?
Kama unafahamu misingi ya uimbaji na
Ah, mimi na sauti hiyo tu inatosha au haitoshi?
hakuwa na sauti simu, sio kuwa mwalimu.
Aya, ni correct kama nimekosea. Vocals zako zilikuwa wapi? 'Cause mimi nikisikia neno vocals na najua ni zile kupanda kwa sauti, kushuka, zile waves, unajua zile like na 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 na, so unajua zile maybe sijui, naomba unieleze kwenye uimbaji wako ulioimba sasa hivi vocals zilikuwa sehemu gani au vocals labda ni nini?
Yeah. Okay. Kwa sababu hapa nizungumzie uimbaji sasa ambao nimeufanya. Hilo ni swali kubwa ambalo kwa upande wangu mimi itabidi nilielezee. Katika uimbaji kuna kitu katika uimbaji kuna kitu kinaitwa notes.
Kwa ufupi tu lakini.
Kwa mfano unapoimba Malaika, hizo ni note tofauti ambazo nimeimba. Kwa hiyo kwa namna nyingine sio lazima kuwa mtu uende high note sana uonekane umeimba, lakini the way jinsi ambavyo unavyofanya mabadiliko ya notes katika uimbaji, kama ni mtaalamu na unafahamu hicho, mara nyingi sana huwa walimu tunatizama, tunachukuaga point pale mtu tunapomsikia the way anavyotumia zi notes, uelewa wake, na of course pia kuangalia sauti ina kiwango gani, vitu kama hivyo.
Kuna msanii mmoja anaitwa Jamal, ni msanii ambaye anachipukizia. Aliumizwa katika mapenzi na akatoa nyimbo yake ya kwanza ikawa hit song. Do you think pia Malu akikuacha ikatokea, tuombei, sawa, God forbid, ila pia akikuacha mkazinguana, tutaingia pia studio tu record ngoma nyingine, maybe inaweza ikatutoa kama Jamal alivyotoka?
Hapana, unajua mziki huwa ni feeling. Kwa hiyo inategemea labda kipindi ambapo umeseparate itakuwa katika hali gani, kwamba utajisikia kufanya kwa ajili yake tena ama utajisikia kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo muziki,
Ushaikulia katika mapenzi?
hapana. Kwa jinsi ambavyo uliniona muonekano wangu wa nje, hapana.
Okay, sawa, mimi nimekupenda, yani kwa muonekano wako nje sijawahi kulia, lakini ndani unalia.
Ndani unasikilizia, unajua kuna mambo mengi ambayo mtu unakutana nayo. Saa zingine huwezi kumfurahisha kila mmoja kwa kumweleza hichi kitu ambacho kinakukabili. Kwa mengine unavumilia mwenyewe, lakini kwa nje nje hivi kianza kuonyesha utaanza kuchekwa tena, maana inakuwa sio issue.
Ah, kwa mapenzi inaeleweka. Guys, nishawaambia fanya kuingia kwenye website ya NBC www.nbcwajibika.co.tz ili uweze kujipatia mafunzo yako very bure kabisa, ambayo itakuwa ni short course. Utaangalia course ziko tofauti, kuna masuala ya ujasiriamali, kuna masuala ya kazi, kuna masuala ya mawasiliano pamoja na watu wengine, communication, na kuna kozi nyingine nyingi, lakini unaangalia ni ipi ambayo ungependa ambayo itakufanya wewe ufocus kwenda kwenye kujiajiri ama kuajiriwa katika jamii yetu ya sasa hivi. Excuse me. Na ina target watu kuanzia miaka 18 mpaka 35. So I'm sure asilimia kubwa ya watu ambao wanaangalia show this time ni wako kwenye target hiyo, na kila mtu anataka kufanikiwa kujiajiri ama kuajiriwa na tufikie sehemu kubwa. So NBC wamekupa zawadi kama hiyo, na ukipass unahitaji max 80 tu kwa ajili ya kupass na unapata cheti chako kabisa. So it's a real thing. Kama pia umeajiriwa na unataka kuongeza elimu, hii pia ni opportunity yako, unaruhusiwa. King Shua, sasa hivi niende wapi? Ah, bado tunamalizia kwa sasa hivi eh, si ndivyo? Guys, I'm wishing you a Merry Christmas. Nyumbani ungependa kumwish nani Christmas?
Family, baba, mama, whatever.
Oh.
Kwa hiyo watu wote ambao tunafahamiana vizuri nawatakia ni Christmas njema kwa sababu iko kwenye kona inakam. Kwa hiyo tusherekee poa kwa amani kabisa.
Yes, na hapa?
Mimi wazazi wangu, marafiki zangu, yani of course watu wangu wa karibu wote nawatakia Christmas njema.
Aha. Oh, mi napenda kuwatakia Christmas njema kwanza all my beautiful Shimilians fans, yani wale mafans wa Shimi, I love you bala, yani bala bala bala. Timu nzima ya Five Select ile kula ambayo inakuwa kule nyuma, kina King Shua, wakina Zablon, wakina Yasin, wakina Jacob, wakina Muhammad, Saidi Wale, you know what I mean? Halima pia akiwa nyumbani, guys.
Merry Christmas to you, my beautiful boyfriend Mpoki. I love you. Merry Christmas to you, my beautiful mom, my brother, na marafiki zangu wote kina Karina, kina Mbume, kina Nari. I love you. This is a Christmas. Na nimemaliza hizo salamu zangu. I don't know, sijui, kama nitakuwa nimekusahau itabidi unitafute baadaye, nitakuwish through my Instagram. So fanya kujiunga na kifurushi this time kupitia mtandao wa Vodacom ambao ni Pindua Pindua. Itakupa Facebook ya bure, WhatsApp ya bure pamoja na SMS za bure ambao utapewa zile unit, utaamua utazitumiaje. It's all up to you, kupiga simu ama kuzitumia kwenye internet tu mpaka ziishe. Uamuzi na freedom ni wa kwako. Vodacom wanakupa huo. Na pia unakumbuka ni ina internet kasi kuliko mitandao mingine yoyote. So ukisema unatumia kwenye internet tu, trust me, hautakuwa disappointed, hamna masuala ya kustuck na vitu kama hivyo. Na pia this time guys, mimi nawa emphasize kwa sababu elimu ni kitu ambacho kitakufanya ufike mbali, and NBC wamekaa wakafikiria wakasema ngoja wape zawadi ya Christmas ambayo ni hii, ni kozi ambayo itakufanya wewe hapo ufike mbali kwenye masuala ya kujiajiri pamoja na kuajiriwa kwa watu wengine, na kuanzia miaka 18 mpaka 35 hii inakuhusu wewe. Na pia unaweza kusomea kwenye simu yako tu, sio masuala ya kukutana sijui na mwalimu wapi, no. Ila pia wanasema kwamba ukiwa unahitaji msaada zaidi wanaweza kukutana na wewe wakakuelezea zaidi. Kuna wengine wakisoma tu hivi hivi hawaelewi. Ndio, kuna watu ambao utapewa namba za simu pale, kuna mawasiliano, unaweza kukutana nao ukapata training za mdomo kabisa, and ukipass unaweza ukapata opportunity ya kufanya internship NBC. Tuende kwenye short break, nikirudi nitawapa zawadi mbili ama tatu hivi ambazo zitakuwa ni ngoma zangu special to you guys. Ila so far I'm signing out. Merry Christmas guys and Happy New Year. Tukutane kesho Boxing Day. I hope you guys mtakuwa mna zawadi za kufungua cause I don't know. Bye.